Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo ambacho kimeandaliwa na nani? Ustadh Joseph Kiveku. Na tafadhali bonyeza subscribe ili uweze kupata mengi zaidi. Hii ni kazi ambayo inahusisha matamshi bora, silabi na vitanzandimi, na ni gredi ya 6. Kumbuka, kazi ya kutambua, kutamka, kuunda vitazandimi inaweza kufanywa na mwanafunzi akiwa peke yake, wakiwa wawili wawili au katika kikundi. Tunaanza kwa kutamka silabi zinazotokana na sauti cha na sha. Tamka silabi zifuatazo zinazotokana na sauti cha na sha. Tuanze na cha, cha. Kuna cha, che, chi, cho, chu. Upande ule mwingine wa sauti sha kuna sha, she, shi, sho, shu. Sha, she, shi, sho, shu. Tambua maneno matano yenye silabi zinazotokana na sauti cha. Umepatiwa maneno yale ambayo yako pale, utachagua yale ambayo yanaanza na sauti cha ama ambayo yana sauti cha. Jibu lake maneno ndiyo hayo. Kuna chati, kuna chama, kuna chanda, kuna chali na kuna cheo. Kwa upande mwingine, tambua maneno matano yenye silabi zinazotokana na sauti sha. Umepatiwa maneno mengi pale, utachagua matano tu ambayo yametumia sauti sha. Bila shaka unaweza kuyaandika mahali ili tunapoonyesha jibu uweze kutambua kama umeyapata majibu yako. Jibu nalo ni kuna shombo, kuna shoka, kuna shuka, kuna shura na kuna shujaa. Akumbuka vitate ni maneno yenye sauti zinazotatanisha wakati yanapotamkwa ama maneno ambayo yamekaribiana sana kimatamshi. Kwa hivyo tunaenda kupata mifano. Tunaweza kutamka vitate vinavyoundwa kwa silabi za sauti cha na sha. Shaka tunatamka. Kama unataka kutamka baada ya mimi, vile vile unaweza kusimamisha video uweze kutamka. Kuna cha na kuna sha, kuna cheche na kuna sheshe, kuna chada na kuna shada, kuna chanuo na kuna shanuo, kuna chana na kuna shana, chali, shari, chaka, shaka, chaki, shakii, chamba, shamba, chang'aa, shang'aa, chati, shati na chata na shata. Vilevile kuna chepe na shepe, kuna chimba na shimba, Kuna chira na shira, chiriku, shiriki, choka, kuna shoka, chokoa, kuna shokoa, kuna chombo, kuna shombo, kuna chonga, kuna shoga, kuna chuchu, shushu, kuna chupi, kuna shupi, chupa, shupaa, kuna chura na shura. Kutamka vitanzandimi. Kumbuka vitanzandimi ni sentensi ambazo zimeundwa kwa kutumia vitate. Kwa hivyo tunaenda kuvitamka ama kuvisoma. Kwanza kabisa, shoga aliyekuwa na shonga alichonga na kuenda shoti juu ya choti ile. Vilevile unaweza kutamka haraka haraka. Shoga aliyekuwa alichonga na kuenda. Unaweza kutamka tu kwa haraka. Alishangaa baada ya kunywa chang'aa alipoona shamba sheshe likitoa cheche. Kumbuka sheshe, shamba sheshe inamaanisha shamba zuri. Cheche ni moto. Chaka ilipowadia, chura yule hakuwa na shaka. Baada ya kushiba alivalia chepeo, akachukua shepe na kuchimba shimo. Kumbuka chata, chata ni ndege ya kukodi. Kwa hivyo, kabla ya sherehe alinolea shebea kwenye cherea, akachukua shuka na chati, kisha akavalia shati sheshe na kuabiri chata. Unaposikia nimenyamaza, inamaanisha ni wakati wako wa kutamka. Naam. Alipomfumania akichimba shimo kwenye shamba lake, alimchamba. Kuchamba ni kutusi. Alishana alipochana kwa shanuo na kutia pete kwenye chada na shada la maua shingoni. Alishana inamaanisha aliringa sana. Kuchana, kutengeneza nywele. Alipolowa chepechepe alivalia chepeo na kuchukua shepe na kuenda kulala chalichali kwenye shali. Shali ni aina ya kitambaa, kwa hivyo alikilaza pale na kulala chali chali. Kulala chali chali ni kulala mgongo ukiwa chini, tumbo juu. Alichoka baada ya shokoa hiyo, huku shobo hiyo ikimfanya aingie chomboni. Shokoa hiyo inamaanisha kazi ya kulazimishwa. Shobo ni harufu ambayo inatokana na samaki anapovuliwa. Shujaa mwenye chuka alikalia shuka na kuchuja sharubati. Shujaa mwenye chuka alikalia shuka na kuchuja sharubati. Mwenye chuka inamaanisha mwenye kipele kwenye mwili wake. Bila shaka ni wakati wako wa kuunda vitanzandimi vyenye maana. Kumbuka unapounda vitanzandimi kisha vina maana, usipachike pachike maneno ovyo ovyo. Naam.
Naam, asante sana kwa kutazama. Tafadhali bonyeza subscribe ili uweze kupata mengi zaidi kuhusu Vitazanzandimi, vitate na hata mengine mengi. Shukran. Shabash.